Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations. Homina.
Kwamba hii miguu toka utoto ilikuwa inapata ganzi. Hebu tuambie ilikuwa kuwaje katika mahangaiko, namna ya kujikomboa.
Kwanza kilianza kusumbua kifua toka nazaliwa. Mwisho wa siku akaniambia ni urithi kutoka kwa mama. Hata mama kilikuwa kinamsumbua hivyo hivyo.
Aliyekuwa anasema hivyo nani? Ni kwa waganga wa kienyeji au ni hospitalini?
Hapana, ni wazazi walikuwa
Wazazi ndo katika mahangaiko ndo waliosema hiyo ni hali halisi ya familia yenu.
ndio wakawa wanasema kwamba mama kilipona baada ya kuzaa mtoto wa kwanza ndio kikapona.
Mama huyo.
Ndio
Kikaendeleaje wewe sasa katika mahangaiko yako katika kujikomboa hiyo?
kikaa kinaendelea hivyo hivyo. Nimekaa nikaenda TAG kuombewa, kikaa kinasumbua hivyo hivyo, kinapona. Ninapotoka kanisani nakuwa mzima, nikitoka kinaanza tena.
Unapokuwa kanisani unakuwa safi.
Ndio
Ukitoka tu kanisani ukifika nyumbani
kinaanza tena na sauti inaisha.
ikaendelea nini baada ya hapo?
Dadangu akaniambia twende Homina, nikasema sawa. Nikaja. Nilipofika nikakaa. Yalipoanza maombi nikatoka nakimbia.
Ukatoka?
Nakimbia.
Ukawa unakimbia kwenda wapi?
Naenda nyumbani.
Kwa nini?
Nikamwambia dada mimi naenda nyumbani, akaniambia nibaki. Nikasema hapana. Yeye alipoingia ndani mimi nikatoka.
Yaani ulikuwa unasikia nini ndani yani?
Moyo ulikuwa unawaka moto.
Lakini ulivumilia. Ukahudhuria ibada.
Ibada nilihudhuria, ila
Kikatokea nini?
ilipofika katikati ya ibada, muda wa maombi, nikaondoka.
Ukaondoka. Siku ya kwanza hiyo.
Ndio.
Ikawaje tena?
Nikaenda huko ndo nikaenda TAG, nimeenda Pentecoste, nilivyorudi ndio hivyo. Nikasikia dadangu anasema, mdogo wangu mimi saa hizi nataka kuokoka. Nikasema dada, hilo jambo la maana, maana dadangu kuokoka ilikuwa ni jambo geni kwake.
Huyo dada huyo anaitwa nani?
Eliza Nziku.
Okay, Eliza Nziku ilikuwa ni yaani kitu cha kigeni kwenye kuokoka. Ikawaje baada ya kuambiwa hivyo wewe sasa?
Nikasema sawa, ni jambo la muhimu kuokoka. Saa hizi tuko vitani. Basi na mimi unaokokea wapi? Kaniambia mdogo wangu twende Homina. Nikasema sawa. Tukampigia dasesi. Dasesi sisi dada akasema mimi nataka kukombolewa. Dasesi akasema usijali, ngoja niongee nana na mtumishi. Akasema sawa. Siku ya kwanza nitaka nije kanisani, kuna roho ilinikataza sikuja. Ilikuwa Jumapili. Dasesi alikuwa kijijini. Alivyorudi Alhamisi ndo tukaja wote watatu.
Ndio ukaja. Kikatokea nini Alhamisi ulipofika?
Nifika hapa naendelea na maombi na maombi. Kasikia kama kuna vitu vinakuja, nikadondoka. Nilivyodondoka ndio sielewi.
Uelewi? Hebu nenda nyuma kule. Mpeleke nyuma kule ili akaelewe vizuri. Nenda, nenda. Mpeleke kule kwenye ile TV kule akaelewe vizuri. Chungulia hapo ili uelewe vizuri. Vipi, mbona unashika kichwa? Endelea tu mwanangu, angalia angalia, elewa vizuri. Tunataka shuhuda za kweli, sio unapewa umbea tu kwamba amekusimulia, ona. Hiyo ndio video yako wakati unafunguliwa unakombolewa.
Ulivyokuwa unakula mikenge hapa. Umeona?
Ndio. Ndio.
Unafanya nini?
Kuna mapepo yalikuwa yanaropoka.
Yanaropoka mapepo. Yanasema nini mapepo?
Sijajua yanasemaje, maana sisikii.
Ile umeyaona.
Ndio.
Yalikuwa kwenye mwili wa nani?
Wa kwangu.
Wewe mwenyewe.
Ndio.
Na ulikuwa nayo TAG huko.
Ndio.
Haya mwanangu njoo bwana. Katibu hajaona tu peke yake. Na msimamizi wa huduma mnashauri?
Tuweke TV nyingine hapa.
Haya. Haleluya. Kwa hiyo mahangaiko yote hiyo Alhamisi sasa ulipofika mara hapa ukawa umefunguliwa.
Ndio.
Haleluya. Haleluya. Ukaja tena siku nyingine.
Ndio.
Ukaja siku gani tena?
Jumapili.
Jumapili.
Ndio.
Ikawaje Jumapili?
Jumapili nilikuwa na amani, furaha. Ibada inaendeshwa, nikaona na muda wa somo umeenda kama mchache hivi tuendelee na
We, haleluya. Lakini ukala mkenge tena.
hapo nilikuwa mzima.
Ulikuwa mzima.
Ndio.
Alikula lini tena mkenge huyu?
Alhamisi.
Hiyo hiyo. Sio Alhamisi mbili.
Alhamisi ya juzi.
Ya juzi.
Ndio.
Na yenyewe ulipokuja ukala mikenge. Rudi kachungulie tena. Rudi bwana. Chungulia. Yote haya matukio ni ya kwako. Hatutaki tu sisi anasimulia mara dada anasimulia. Unajua hivi vitu ni vya imani. Naweza kana nasimulia dada pale kilitokea kile kuna bibi kwa kweli. Uone mwenyewe nini kilitokea katika kukombolewa na kufunguliwa kwako. Ni wewe mwenyewe?
Ndio, ni mimi.
Ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Uliookoka TAG miaka mingi. Amina, rudi. Haleluya. Haleluya. Naamini hadi umesimama mbele ya hii madhabahu, changamoto zako zote zimekwisha.
Ndiyo.
Haleluya. Ulisumbuliwa na ndoa zaidi ya miaka miwili, kwamba kwenye ndoa yako uliishi maisha ya kukosa amani.
Ndiyo.
Lakini hadi unasimama kwenye hii madhabahu, amani unayo.
Amani ninayo, ila mume tumeachana.
Kwani?
Tuliachana kabla ya kuokoka.
Kabla ya kuokoka.
Kwanza niliokokea TAG, huko TAG nikafanyiwa maombi, nilipofanyiwa maombi kasema siku ya kwanza nikarudi nyumbani, sauti imeisha. Kakaa, kaambia twende wote kanisani. Tulipofika kanisani tukakaa, tukahudhuria ibada, tukamaliza.
Na mume wako.
Ndio. Siku nyingine yeye ameenda wapi Mangoto huko. Afika Jumapili nilikuwa na hamu kweli ya kwenda kanisani. Nilipofika kanisani wakaanza maombi. Moyo ulikuwa unahangaika, kifua kinauma, mshono unasumbua.
Wa kwako wewe.
Ndio. Ulipokuwa unauma, kuendelea na maombi pale, ndio hivyo nikadondoka, nikaishia kutapika pale. Hivyo tapika, narudi nyumbani, akanipigia simu, habari za ibadani nzuri. Ibada inaendeleaje? Ibada nzuri. Ila ndio hivyo, ile hali imejirudia tena. Ninachotaka mimi kuanzia leo turudi tukasali Anglican.
We.
Ndio.
Kwenye mapokeo. Kwa hiyo akaamuru baba sasa mwenye ndoa sasa.
Ndio.
Kwamba huko kwenye uokovu mwisho mnarudi kwenye dini yenu. Je, mliweza kurudi pamoja?
Hapana, mimi nikakataa.
Wewe ukakataa.
Ndio.
Kwa amani ya ndoa ikaendelea kutoweka.
Ndio hapo yani ilizidi. Kasa hivi Mungu, mimi ni nani?
Mbona nateseka? Nikirudi kule kwao na kwenye ni changamoto.
Nyumbani kwao.
Ndiyo. Ananiacha mimi kule, yeye anaondoka. So, maisha ya kule ni changamoto. Changamoto.
Kwa hiyo ndoa ikawa imevunjika baada ya hapo.
Tukakaa kufika mwezi wa saba. Ilipofika mwezi wa saba, yeye alienda huko wapi Mndindi. Kisa naenda kwenye vibarua. Akasema sawa mume wangu nenda. Ukutakie kazi njema. Sawa. Kaenda kwa dada. Ilipofika kwa dada, dada mimi saizi kuishi na mwanaume sitaki.
We.
Akasema mdogo wangu nini unafanya? Kaambia kwa hiyo hali ninayoiona ni nzuri.
Maisha unayoyaishi?
Sikuwa hivi. Ilikuwa changamoto.
Kwa hiyo ndoa yenu ikaishia hapo.
Ikaishia hapo.
Mpaka sasa umesimama hapa, ndoa ulishaipiga pembeni.
Haipo tena.
Kwa tukiomba ili arudi,
Haiwezekani. Labda nisubiri tu Mungu atakavyoamua.
Aamue kukupa mwingine. Una watoto wangapi?
Mmoja tu.
Sasa natosha, fanya kazi ya Mungu.
Asante.
Sawa mwanangu, haleluya. Haya dada Sesi, huo ushuhuda unausemea nini? Twende na muda.
Hosana. Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki. Amina, nami natawala na kumiliki. Ni kweli mdogo wangu amepitia changamoto sana kwenye maisha yake, lakini toka amefika hapa ana amani na amekombolewa.
Haleluya. Dada mkubwa.
Hosana. Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki. Nami natawala na kumiliki pia. Amen. Nashukuru mdogo wangu kwa sasa anaendelea vizuri. Amen. Amina.
Anaendelea vizuri.
Ndio.
Huo ushuhuda ni halali kwake.
Halali kwake.
Kupokea.
Kumpokea ni
Haleluya. Mwenye kushuhudia unawaambia nini walioko mbele yako?
Mimi ninachowasihi, jamani, mtume ametumwa
We
kuponya na kuharibu madhabahu ya miungu. Hajaja kutuvalia suti hapa.
We.
Amekuja kutuokoa na kutuvunjia madhabahu za ukoo. Tunateseka sana na madhabahu za ukoo na miungu, tunateseka sana sana, sio kidogo. Jamani, tuwe na imani. Mtume ametumwa kuponya.
Haleluya. Haleluya. Amina, geuka mwanangu. Sasa hivi mtume atakuwa anapiga pensi sasa. Asivae suti apigage nini? Ah, wadogo zake sasa hawa. Msitoke tena nyinyi. Eliza njoo ushuhuda wa kwako. Baba, naamini kwa nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako. Naamini hizo roho ambazo zilikaa kwake hazina nafasi kuanzia sasa. Ninapotamka na kuweka mkono mwisho pande wa mume wake, mwisho pande wa mume wake, pande wa baba na mama, pande wa baba na mama, aga aga, mwisho mwisho, malizika. Asante.